All the very best in their assessment. Now, away from that, 5 people have been injured and tens of the residents displaced following fresh clashes at Tembarare village in Kajiado County. The clashes were instigated by a land dispute as two warring communities differed over the use of a tract of land that lies on the border of Kajiado and Taita Taveta counties. Police, however, intensified patrols in the affected area to quell the simmering tension. Laura Otieno with the details.
Monday morning, and a cloud of smoke rises from Tembarare village. These amateur videos taken by the affected residents
Mpaka ya Njukini na Erarai, hii ni nyumba imechomwa ya kina huyu dada.
showing the extent of a long-standing land dispute.
Ona sasa nyumba venye inachomeka. Hivi ndio nyumba ina, na nashangaa tunaita serikali na hawakuji. Serikali hawakuji, shamba inalimwa. Tunaita serikali hawakuji.
Two communities have been embroiled in a dispute over the use of an extensive tract of land, with one claiming it for agriculture and the other claiming it for settlement.
Nilikuwa kwangu nyumbani, vijana wakaja wakajiunga mahali ambapo ninakuaga kwa amani, maana tulikuwa tumeambiwa tukae na amani, na wakaja wakachoma nyumba yangu yote, na wanataka kuniua mimi, na wakachoma ya jirani, mimi nikatoroka. Na hii ni boma ya jirani, unaona hapa wamechoma, na unakuta ya kwamba wamesema watahakikisha. Mimi nina title, nimekaa hapo kwa amani.
Serikali haiko. Wamechoma nyumba yetu. Wamechoma nyumba yetu hadi pikipiki.
In a report shared by Kajiado County Commander Alex Shikodi, 29 houses have so far been torched and 5 people are nursing injuries following the Monday ambush.
Wamechoma manyumba zote.
Shikodi saying that the security teams from Kajiado and Taita Taveta counties have been deployed in order to restore calm in the troubled area.
Nazungumza nikisema ya kwamba serikali ije ileta amani. Sisi hayo tu, ningeomba serikali ije iingilie tu, ndio tujue ni nani ana makosa.
Kwani serikali haiko? Serikali haiko.
Despite the deployment of security personnel, tensions still remain high in the area, with scores of affected residents expected to spend the night out in the cold as tents flee the area.
Nimeita serikali tangu na mimi sina mali ya
Laura Otieno, Citizen TV.
Serikali haiko.